Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Kwa majina naitwa Mchungaji Serafini John Kimaro, niko chini ya askofu wangu Rose Mgetta,
Yuda akiona pesa anachanganyikiwa. Yuda akiona pesa ni bora asile. Yuda akiona pesa anatapatapa. Mahali ulipo Yuda, shika moto haraka. Hey! Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Chini ya hema hii ya Mlima wa Moto. Nina jambo zuri mbele zako ambalo linaanza kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 11 mwezi wa 12. Ni lile kongamano letu la Shilo ambalo kila mwaka huwa tunaliadhimisha. Hivyo nina kila sababu ya kukualika na kukaribisha mpenzi mtazamaji. Hakika kupitia hili kongamano Mungu ataenda kutenda mambo makubwa na mazuri na mazito juu ya maisha yako. Yako mambo mengi ambayo unayapitia mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ambayo kwa akili zako, ambayo kwa fahamu zako huwezi, lakini nina uhakika kupitia Mungu tunayemwabudu na kumtumikia, ambaye anatenda mambo makubwa na ambaye umeshuhudia na ambaye umeona kupitia Shilo nyingi zilizopitia, hakika anaenda kutenda na zaidi ya kutenda. Hivyo ninakualika usipange kukosa. Na Mungu amewapaka mafuta watumishi wake. Yuko askofu wetu Rose Mgetta
Joto itakurudia wewe mara 7. Wengine tuna mkataba na Mungu, wengine tuna viapo na Bwana ya kwamba hatutabadilika, ya kwamba hatutamwacha Bwana. Anayekugusa wewe na kugusa mboni ya jicho la Bwana, na ashindanaye na Bwana atapondwa. Hey! Pigie Bwana makofi ya shangwe.
ambaye anaendelea kunyenyekea mbele za Mungu. Yuko mtumishi wa Mungu T. Mwangi kutoka Kenya.
You must identify with the birds of your caliber.
Lazima utambue na pale ulipozaliwa.
You are not ordained to walk on the ground.
Nasema hujawekwa kutembea kwenye ardhi,
You are ordained to fly where other birds don't fly.
umewekwa kupaa mahali ambapo ndege wengine.
Oh, Jesus.
Nasema Yesu wangu,
You are ordained to go above the storms and above the winds.
nasema umewekwa kuenda zaidi ya
Mlimwona kupitia kongamano la vijana lililopita, mliona matendo makuu ya Mungu, mliona utukufu wa Mungu, mliona uweza wa Mungu. Yuko mtumishi wa Mungu askofu wetu Dastan Maboya,
Usifanye mambo ya masiara. Hakuna gonjwa baya kama tezi dume. Hakuna gonjwa baya kama HIV. Ni ngumu. Mimi niliuguza kaka yangu mpaka akafia mikononi mwangu namna hii. Alafu nikamwambia Mungu, kwa nini hukunisikia? Anasema hujanitafuta Dunstan. Ndipo hapo nilipoanza kutafuta Mungu kwa bidii. Anasema kumbe ukimtafuta anaonekana. Ukimtafuta anaonekana. Hii ni special gift to tap this grace. Maana niliona baba yangu alivyochanwa ya kwanza, alafu akachanwa ya pili, alafu ikagoma akachanwa ya tatu, baadaye akanivimbia, siendi tena, siendi tena. Moyoni nikasema Mungu nisaidie mimi. Sema amen.
hali kadhalika naye atakuwepo akiendelea kushusha utukufu wa Mungu, akiendelea kushusha uwezo wa Mungu. Yuko mnenaji mwingine na mwalimu wetu mzuri sana Paul Msami, pamoja na mtumishi wa Mungu tena mwingine ambaye Mungu amemwandaa. Hivyo ninakualika, karibu sana, karibu sana.
Ukitaka hekima, kula kutoka kwenye hekima. Kaa na watu waliokuzidi vitu, ambao unaona wana neema ya Mungu ndani yao. Na kuna watu wengine unaweza ukawaona ukawadharau, lakini kumbe Mungu ndio amewapa neema hao watu wakuvushe.
Hivyo ninakualika mpenzi mtazamaji na msikilizaji, usiendelee kukaa katika shida yako, usiendelee kukaa katika taabu yako. Yako mambo mengi yanayosumbua, yamkini ugonjwa unakusumbua, umeenda hospitalini hamna majibu, hamna ugonjwa. Njoo Mlima wa Moto. Askofu, watumishi wa Mungu pamoja na sisi wachungaji tumejipanga kunyenyekea mbele za Mungu ili utakapofika kwenye hili kongamano la Shilo, hakika Mungu akaondoe tatizo lako. Hakika nina kila sababu juu yako wewe, na ninamwamini Mungu kwamba ataenda kutenda. Jinsi ulivyosikia shuhuda za wengi, hali kadhalika na wewe utakuwepo mmoja wapo wa kushuhudia. Karibu sana, karibu sana Mlima wa Moto, tunakusubiri. Yesu mtenda miujiza yupo, anakusubiri. Usilie na shida zako, usikae na tabu zako, usikae na matatizo yako. Njoo, tupo watumishi wa Mungu Mlima wa Moto kwa ajili yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde, Mungu akupiganie. Maana yako mambo ambayo kwa akili zako hauwezi, lakini kupitia Yesu mtenda miujiza yote yanawezekana. Karibu sana, karibu sana, na Mungu akubariki. Amen.